Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Barnaba Classic ameweza kuona kila kitu ambacho watu wa Mbeya waliweza kumfanyia Zuchu, kuweza kumponda machupa, makopo, mandala, mashati, marapa na vitu kama hivyo. Ni kama walimkataa hivi Zuchu kule Mbeya, kitu ambacho kilifanya watu wengi wakemee sana hilo swala na kuona hawajafanya poa na ni kitu ambacho hakijakaa smart. Navy Kenzo waliweza kusema kwamba wanangu wa Mbeya na wakubali sana na waheshimu sana na wapenda sana. Tuna mashabiki wengi Mbeya, lakini kwa kitu ambacho mmeweza kumfanyia Zuchu hakijakaa smart. Unaona bwana, hao walikuwa ni Navy Kenzo. Tukaona pia watu kadha wa kadha pia waliweza kuongea kuhusiana na kitu ambacho watu wa Mbeya waliweza kumfanyia mwanadada Zuchu. Wasanii inaonekana kiliwaumiza sana, kwa sababu ukifurahia kwa mwenzako kupatwa na hilo, basi jua na wewe kesho litakupata na wengine pia watakufurahia vile vile, kitu ambacho sio kizuri. Sasa Barnaba Classic pia amekuja na kuposti kupitia akaunti yake Instagram na kusema kwamba siungi mkono kabisa mashabiki kufanya fujo kwenye show kama hivi. Watu wanawekeza pesa nyingi sana kuwapa kinachostahili kama mashabiki, lakini mambo mnayotulipa sio poa kabisa. Kibaya zaidi, yule ni binti wa kike. Anasema binafsi siungi mkono kwa tukio la Zuchu, lakini niseme direct, watu wa Mbeya mnafanya haya mambo zaidi ya mara tatu sasa, kitu ambacho sio poa kabisa. Hata kama ndo vibe, basi kuweni na nidhamu na heshima. Alafu akaweka pale emoji kama ya kukunja ngumi na kunyosha juu na hashtag nakemea vikali. Unaona bwana, so huyu alikuwa ni Barnaba Classic anakemea vikali tukio la watu wa Mbeya kumponda Zuchu machupa, kwa sababu kwamba bado wewe, sisi tunataka mzuka, sio kutuimbia siasa. Kwa sababu kwamba hivi masuala ya utekaji na mambo mengi yanayofanyika ya sintofahamu yanayoendelea, ulizungumza chochote kweli? Au msanii kurushiwa machupa ndo umeona utoke hadharani? Hata mimi sijafurahishwa, ila wasanii mnakera. Huyu akaja akasema fact kabisa, kwa sababu kwamba wanakera hawa mikuku, mambo ya utekaji hawayaoni. Kwa sababu kwamba acha wavunjwe viuno, kwa sababu kwamba mnawaonea bure kwa Watanzania. Kwa Watanzania gani wa kuhatarisha maisha yako kwa ajili yao? Kuna wanafiki, hakuna wanafiki kama Watanzania. Uliza kina Mbowe na Lissu ndo wanajua vizuri. Msiwatoe chombo watoto wa watu wakati wenyewe tu mnaogopa. Kwa sababu kwamba si hata wewe uongee sasa, kila siku utekaji utekaji. Yakasa kwamba nini maana ya kioo cha jamii? Kwani kusema nachukizwa na kinachoendelea kwenye taifa langu ndo kuwa chombo, ndo kuwa chambo? Wala sio hivyo, kwani walioongea wamekuwa chambo? Shida wachumia tumbo ndo wengi. Kwa sababu kwamba hajatekwa ndugu yako, utaongea hadi utakufa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa walioongea hawatoshi, msipangie mtu cha kufanya, hujui alivyopambana kufika hapo. Msione watu wanacheka, wana mengi sana wamepitia hadi kufika hapo alipo. Ukimfanyia mabaya, karma italipa mpaka kizazi chako. Kwa sababu kwamba nawe si Mtanzania uongee, watu tuko hapa tutakuunga mkono. Usifose, kila mtu anaangalia masilahi yake binafsi. Kabla hujaongea kwamba kabla hujaongea muwe mnavaa husika kwanza. Kwa sababu kwamba pole bwana, naona umeumia. Kwa sababu kwamba pole na wewe na kiherehere chako. Kwa sababu kwamba mwenye kiherehere ni wewe unayehangaika kunitagi kuleta machungu yako.
Yasa kwamba hatujawasikia wakikemea mauaji yanayoendelea nchini, ila huyu anayeleta siasa kwenye burudani mashavu yamewavimba, nini shida? Kwa sababu kwamba yeye amekemea alichokemea, wewe si ukemee mauaji? Kwa sababu kwamba nyie mnakemea, acheni unafiki. Kama mnakemea, mbona barabarani mkiitwa hamtokei? Au mnataka kuwatoa chambo watoto wa watu? Kama mnavoogopa na wao pia wanaogopa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba acheni unafiki, mbona Tulia alipanda juu wapiga kelele kwamba mbona Tulia alipanda juu wapiga kelele na kusema mitano tena, mbona hawakurusha kitu na yeye ndo yuko serikalini? Yasa kwamba una umri gani kijana? Maana uwezo wako wa kufikiri ni mdogo mno. Zuchu ni msanii au mwanasiasa? So ulitaka Tulia ndo aimbe au? Tumia kichwa cha juu kufikiria mdogo wangu. Kwa sababu kwamba soma posti yako kwanza, Tulia ndo kwamba soma posti yako kwanza, Tulia ndo anafanya kazi ndani ya serikali. Anasema kwamba raise your voice kwake, kwamba raise your voice kwake kwa hayo mauaji na hiyo haki itendeke. Why Zuchu ndo awe your voice? Acheni ushamba bwana. Kwa sababu kwamba tena show ilikuwa bure, serikali ndo imelipa. Kama kweli serikali inaumiza hampendi unaenda kufanya nini? Anasema kwamba nyie ndo mwaonekana wa shamba, acheni kwenda ili wapate somo. Kwa sababu kwamba jina lako kikwetu ni Zezeta, but ulichoongea kinamaanisha uzezeta mkubwa uliotawala akili yako. Yakaja akasema ujana ni kuwa mjinga, jinga ka Zuchu au vipi? Kwamba ujanja ni kuwa mjinga, jinga ka Zuchu au vipi? Kwa sababu kwamba mbona mauaji kibao hatukuoni ukikemea? Machawa wa CCM mnaungana sio? Kwa sababu kwamba halafu anajiita kioo cha jamii eti. Hawa ndio wangepaza sauti au ni waoga kweli kweli?